Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Kikao cha robo ya pili cha baraza la madiwani kimefanyika Kigamboni, ambapo changamoto mbalimbali zimejadiliwa ikiwemo maeneo ya mafuriko katika manispaa hiyo. Mbali na hilo, pia baraza la madiwani Kigamboni limepitisha maadhimio kadhaa ikiwemo utengaji wa eneo la dampo pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya barabara.
Kikao chetu hiki ni cha robo ya pili ya mwaka ambazo taarifa zake ni kuanzia Oktoba hadi Disemba 30, 2020. Lakini tunakuwa tunazipitia katika kujua utekelezaji wa shughuli za maendeleo zilizofanyika kwenye hicho kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Kikubwa ambacho tumeazimia ni maeneo mengi na kila kata ina changamoto zake. Lakini katika utekelezaji zile changamoto zimewasilishwa kwenye kikao kwa ajili ya kutekelezwa. Na kama ilivyo kawaida yetu, ili kuweze kuwa na enforcement kwenye utekelezaji, ni lazima yale ambayo mnayaazimia yaingie kwenye kikao hiki cha kikanuni kusudi yapate nguvu za kuweza kusimamiwa. Kwa hiyo yako mengi ambayo tumeyazungumzia. Nikianza tu kwa uchache wake ni kwamba tumezungumzia zaidi maeneo ya mafuriko upande wa wilaya yetu ya Kigamboni, na hili liko zaidi kwenye kata ya Tungi kutokana na miundombinu ya barabara ambazo zimetengenezwa na kuleta maji kwenye hayo maeneo ya bwawa la Boko. Kwa sasa ikishafika kipindi cha masika maji yanakuwa ni mengi sana, na kuna kazi zinazoendelea sasa kwa ajili ya kufungua njia ili ziwe kubwa kwenye eneo la kuingilia maji baharini. Mkipita kuelekea feri kabla mjafika Mikadi, saizi mtakuta kuna makalavati yametupwa. Hayo yote ni maandalizi kwa ajili ya kuruhusu njia ziweze kupitisha maji ya kutosha. Lakini pia tumezungumzia habari ya dampo. Kama mnavyofahamu, Kigamboni kama halmashauri haina sehemu ambayo ina dampo la kutupia taka, na mahala tulikokuwa natupa taka haikuwa rasmi, ilikuwa ni kata ya Tungi. Kwa sasa tunajiandaa sasa kwenda kwenye eneo ambalo tumeliteua rasmi, linaitwa eneo la Lingato, liko Kisarawe tu. Miundombinu inaendelea kuandaliwa kule, nadhani muda si mrefu sasa taka za Kigamboni katika kata zote zitaanza kupelekwa kwenye hilo eneo la Lingato. Kwa hiyo haya ni maazimio ambayo tumeyapitisha na sisi tumeyasisitiza kuwa yafanyike mapema ili angalau tupunguze maeneo yanayokuwa na uchafu kwenye maeneo yetu ya kata. Lakini pia tumeamua kuna maeneo ya ujenzi wa madarasa ambayo sasa hivi ukiangalia tunakimbizana nchi nzima, madarasa na madawati. Kwa hiyo tumeazimia kwa kila kata maeneo ambayo tunaona wanafunzi ni wengi zaidi, tumejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na hayo madarasa ujenzi, lakini na madawati, na pia tuna uhakika kwamba hadi kufikia tarehe 15 20 mwezi wa pili tutakuwa tumeondoa kabisa dhana ambayo inafanya wanafunzi wetu wakose madarasa kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo yote hayo ni maazimio ambayo tumeyapitisha kwenye kikao hiki kilichoisha leo. Lakini kama nilivyosema kuwa leo ilikuwa ni kujadili taarifa zinazotoka kwenye kata zetu kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo mkae mkijua waandishi wa habari ni kwamba yako mengi, lakini makubwa haya ya kifupi ni kwamba mafuriko tumeyazungumza kwa undani zaidi, lakini pia dampo na pia miundombinu ya barabara kama mnavyoziona kwamba tunakuwa na tahadhari kwa ajili ya kipindi cha masika. Sasa kabla ya mvua za masika hazijaanza, tunaweka nguvu zaidi kwenye kuhakikisha kuwa njia zetu hata kipindi cha masika basi zipate changarawe za kutosha ili ziweze kupitika wakati huo wa masika.
Mimi kwa majina naitwa Lioba Ramadhani ya Mlinga, diwani wa kata ya Pemba Mnazi, kata ya Viwanda. Upande wa dampo, nafikiri kama waheshimiwa madiwani, punde tumetoka kwenye baraza, tumedhamiria kufikia mwakani solution liwe limepatikana jibu la msingi na tuwe tumetengeza miundombinu ya maana. Sawa sawa. Lakini pia upande wa mipango kama wilaya yetu ya Kigamboni kwenye ujenzi wa miundombinu nalo tumelizungumzia na tumemwagiza Mheshimiwa Mkurugenzi Kila changamoto tuweze kuitatua kwa kipindi hiki cha pili 2020-21. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na tutaendelea vizuri.